Yes, ebana, inaripotiwa kwamba klabu ya Stromsgodset inayoshiriki ligi kuu nchini Norway inahitaji saini ya mshambuliaji wa Simba Nigeria Junior Lokosa. Lokosa mwenye umri wa miaka 27 ana mkataba wa miezi 6 na Simba Sports Club, lakini klabu hiyo imeonyesha nia ya kununua kandarasi hiyo ya muda mfupi. Rekodi zinaonyesha kwamba Lokosa akiwa na Kano Pillars ya kwao Nigeria alikuwa na rekodi nzuri ndani ya msimu wake wa kwanza tu, na alicheza mechi 14 na kupasia nyavuni mabao 5, na hiyo ikiwa ni mwaka 2017. Msimu uliofuata 2018 aliendelea kuwasha moto na kufunga mabao 14 katika michezo 15 pekee, na alibuka miongoni mwa wafungaji bora na ikiwa na nafasi yake ya kwanza ya kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria, the Super Eagles. So far ni mchezaji ambaye ameonekana pia ana uzoefu mkubwa katika michezo mbalimbali akichezea Esperance Sports de Tunisia pale nchini Tunisia, lakini pia akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuwa na msaada mkubwa. Lakini kitu ambacho kinazungumzwa zaidi kwenye dili hili ambalo Simba pengine huenda wakanufaika ni namna gani ambavyo Simba wamecheza karata zao vyema katika dili hili kama dili litafanikiwa. Iko namna hii. Junior Lokosa aliweza kusainiwa katika klabu ya soka ya Simba akiwa hana mkataba, yani ni free agent, mchezaji huru. Kwa hiyo Simba hawakulipa signing fee yoyote kwa Junior Lokosa ili kuweza kumnasa na kuja kuitumikia klabu hiyo ya hapa nchini Tanzania. So far ikawa ni advantage Simba, ni kama wamemnasa mchezaji bure, kwa sababu unaingia naye mkataba alafu kisha unampa tu makubaliano ambayo mnayo, lakini pia yeye anatoa vitu ambavyo anavitaka kwenye mkataba na vitu vingine kama hivyo. Ile signing fee haikuweza kulipwa katika mkataba ambao Junior Lokosa ameingia na klabu ya soka ya Simba. Lakini taarifa zinapokuja kwamba Amstrad ya huko nchini Norway wanataka kumnunua kwamba wanataka kumnunua Junior Lokosa, basi ina maana Simba watafaidika kwa namna gani? Imeelezwa kwamba wako tayari kutoa dola za Kimarekani 200,000 kwa ajili ya kununua mkataba wa Junior Lokosa na Simba, kwa sababu mkataba uliomo ni umesainiwa mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo dola 200,000 za Kimarekani zitatosha kuweza kununua mkataba huo wa Junior Lokosa katika klabu ya soka ya Simba. Unapozungumzia dola 200,000 ni zaidi ya shilingi milioni 480 mpaka milioni 500 ambazo wanaweza kuzitumia au Amstrad katika kununua mkataba wa Junior Lokosa. Sasa Simba watafaidika kwa sababu wao hawakulipa kiasi chochote kama signing fee wakati wanamnasa Junior Lokosa. Kwa hiyo unaweza kuona ni biashara nzuri ambayo Simba wanaweza kunufaika nao, na ni moja kati ya vitu ambavyo baadhi ya watu na wachambuzi wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa wakimuuliza mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kwa nini Simba haijajikita kwenye kufanya biashara za wachezaji. Mo katika kauli ambazo amewahi kuzitoa ni kwamba yeye kwa sasa anajenga timu na bado anafikiria kwenye biashara ya wachezaji. So far ukitizama katika kikosi cha Simba lazima kila msimu kuna nyota ambao wataondoka katika kikosi na kuna nyota wengine watakuja. Hiyo ipo katika kila timu, lazima kuna nyota ambao wataruhusiwa kuondoka kutokana na namna mbalimbali ambazo zimo katika kikosi chao. Kwa hiyo namna ya kuwaruhusu kuondoka, wanaondokaje ili hali wao Simba kama Simba hawajafanikiwa katika kurejesha chochote ambacho walitumia kuweza kuwauza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia kwenye vilabu vya wenzetu mchezaji akisajiliwa kuna namna anafanya returns ya kile ambacho kimetumika kuweza kumsajilia. Ukizungumza kwa mfano usajili wa Paul Pogba kwenda Manchester United ama Zlatan Ibrahimovic kwenda Manchester United, walifanya sold out ya jezi ambazo zilikuwa na majina ya Pogba pamoja na Zlatan, na ikaweza kufanya asilimia kubwa ya kile ambacho kilitumika kuweza kuwasaini nyota hao wawili wakubwa. Lakini kibongobongo bado hatujafikia hatua hiyo ya kuuza jezi zenye majina ya wachezaji hao ambao wanakuwa wamesajiliwa mpaka kufikia kurejesha kile kiasi cha usajili. Kwa hiyo njia pekee ya kurejesha pengine ni kuwauza pale ambapo mikataba yao inaweza kufikia mwishoni, na ndio kitu ambacho Simba wanatakiwa kuimplement hivi sasa, kufanya biashara ya wachezaji, kwa sababu so far brand ya Simba inaendelea kukua zaidi katika bara la Afrika, na siku za usoni sasa Simba wakitangaza kuuza Wachezaji, basi vilabu vingine vitakuwa vinatolea macho kutokana na aina ya wachezaji ambao wako Simba hivi sasa, kutokana na record ambazo Simba wanaziweka hivi sasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia jinsi ambavyo brand inaweza kukua katika soko la kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa kuanza kukiimplement, sio dili hili tu la Lokosa, lakini pia wachezaji wengine ambao mikataba yao inaelekea ukingoni wawatafutie vilabu ambavyo wataenda kucheza msimu unaokuja, kwa sababu kuna mawakala, kuna madalali wa wachezaji, wawatafutie vilabu, lakini Simba wawe na return, wawe na faida yoyote ambayo wanaweza kuipata kutokana na mauzo ya wachezaji hao. Unazungumzia watu ambao wako kwenye tetesi kwamba msimu ukimalizika basi wataoneshwa mlango ya kutokea, mtu kama Francis Kahata ambaye inasemekana msimu ukimalizika basi Simba hawatamuongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika kikosi chao, hivyo sio kumruhusu tu Francis aweze kuondoka kwa sababu ni mchezaji mzuri na amecheza katika klabu ya soka ya Simba kwa mafanikio na uwezo ameonesha kadiri ambavyo amepata nafasi ya kuonesha uwezo wake katika kikosi cha Simba. Hivyo Francis kuondoka kwake ina maana kuna vilabu vingine barani Afrika vitakuwa vinahitaji huduma yake kutokana na aina yake ya uchezaji, lakini pia mahitaji yao ya klabu hizo. Kwa hiyo wanaweza wakamsainisha pre-contract ama mkataba ule mfupi Francis Kahata wakati anamaliza mkataba wake huu, kisha waweze kufanya biashara na klabu nyingine ambazo zitakuwepo, lakini Simba watapata hiyo signing fee ambayo itaweza kutolewa na klabu hiyo, lakini pia Francis na yeye pia ataweza kupata kiasi chake ambacho kitakuwa ndani ya huo mkataba. Kwa hiyo sio kitu kizuri kuona wachezaji wanaondoka wakienda kama free agent, wachezaji huru, ili hali wangeweza kuonekana na vilabu vingine, lakini pia wakatoa hicho kiasi ambacho kingekuwa na manufaa kwa Simba, lakini pia kingekuwa na manufaa kwa wachezaji. Unazungumza mtu kama Sharaf Eldin Shiboub ambaye alitimkia kule nchini Algeria na klabu ambayo alienda CS Constantine iliweza kutoa kiasi kikubwa tu kwa ajili ya kumlipa mshahara na vitu vingine kama hivyo, lakini pengine wangekuwa bado na mkataba na Simba, Simba ingenufaika na kupata signing fee lakini pia ingeweza kunufaika na kufanya biashara na kutengeneza channel na network zaidi ya kufanya biashara, hata pale ambapo watakuja kugenerate watoto, yani vijana wale ambao wataanzisha academy kama walivyosema, basi itakuwa tayari wana connection za kuuza wachezaji mbalimbali katika bara la Afrika. So far hayo ni maoni yangu, sijui kwa upande wako wewe unazungumziaje swala hili la Junior Lokosa ambaye inasemekana kuna klabu inaitwa Arms Stromsgodset inataka kuweza kumsajili. Nipe comment yako, unahisi Simba wamenufaika katika hili ama la?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.